Ndugu mpendwa katika Bwana wetu Yesu Kristo, nikusalimu katika jina la Bwana. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Nakupenda sana na karibu sana katika Jumapili ya pili ya kipindi hiki cha Kwaresma, ikiwa ni tarehe 5 ndani ya mwezi wa 3 mwaka 2023. Karibu na kukaribisha tena katika huduma ya mtumishi wa Mungu Mwalimu Mbarikiwa Mwasumbwe, na siku ya leo tuko katika kanisa la Anglikana Tanzania, Parishi ya Tungi, kanisa la Mtakatifu Yohana Vijibweni, Dar es Salaam. Tutaweza kujifunza kwa pamoja neno la mtumishi wa Mungu ambalo Bwana wetu Yesu Kristo ameweza kutushia na kutuachia kwa siku ya leo, tuweze kujifunza kwa pamoja, ambalo nasema wakili mwema shambani mwa Bwana. Wakili mwema shambani mwa Bwana. Basi karibu tuweze kuungana kwa pamoja uweze kujua zaidi, undani zaidi wa somo hili, wakili ni nani shambani mwa Bwana, tuweze kubarikiwa kwa pamoja. Karibu sana, Mungu akubariki. Karibu sana.
Tuwe kama yule akida mwenye matendo mema.
You are Yahweh Alpha.
Yesu watupenda, Yesu watupenda, Yesu watujali, Bwana Yesu, Yesu watupenda, watupenda, Yesu watupenda,
Watupenda.
Yesu watupenda, watupenda, Yesu watupenda, watupenda, Yesu watupenda,
Watupenda.
watupenda, watupenda. Bwana Yesu anatuwazima mema kwa sababu alikuwa makubwa tena makubwa. Wengi walitamani wamwabudu Mungu, lakini wewe ni mzima kwa mtu mzima na Mungu aliye hai.
Wewe ni mkuu sana, wewe ni mwenye nguvu.
Kwa ujanja si kwa
Najiachia
ila sifa ni za Mungu.
najiachia
Naomba ukamwabudu kwa roho na kweli.
najiachia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninakushukuru Mungu, ninakushukuru Mungu. Barikiwa, usimamie tu kanisa. Hakuna Mungu kama wewe. Sifa na utukufu ni zako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wewe ni mkuu sana. Tusaidie watoto wako, tusaidie watoto wako. Bariki kanisa lako, bariki kanisa lako, usiache Mungu. Nyunyiza damu ya Yesu kwenye
Sema Baba, wewe mweza
Saidia
Kila
kwenye roho, kwenye nafsi, moyo, kila kiungo. Nyunyiza damu ya Yesu, niweke uimara. Najua kwamba Ibilisi yuko mahali hapa na anazunguka, wakati mwingine anaunguruma kama simba ili apate kuteka. Ninainyunyiza damu ya Yesu, nainyunyiza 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 damu ya Yesu kwa ajili ya kanisa lako zima. Mungu tusaidie. Asante Mfalme, tunakushukuru Mungu uliye hai mtakatifu kwa ajili ya kanisa lako ili ambalo watoto wako wamekuchagua na wameweza kukubali na kusogea katika heshima na lihimidi na kulitukuza jina lako Mungu uliye hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Utukufu wako Mungu uliye hai ni mkubwa mno, heshima yako ni kubwa mno, mapenzi yako ni makubwa mno, na ndio maana kanisa lako mahali hapa Mungu, watoto wako wanakushukuru, wanakusifu, wanakutukuza, na kwa pamoja tunaungama, tunarudi mbele zako, tunaomba Mungu uliye hai, Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, achilia wingu lako mahali hapa, ili Mungu litawale, ili Mungu lifunike, ili Mungu lituhuishe tena, ili Mungu liamshe hisia zingine tena, ili Mungu liamshe mapenzi yako tena, ili kanisa lako zima, Mungu liye hai, watoto wako waweze kupokea kile ambacho Mungu umekikusudia kwa ajili ya kanisa hili. Mungu umekikusudia kwa ajili ya kanisa hili. Hakuna Mungu mwingine kama wewe, ila peke yako ndiye mwenye nguvu, ndiye mwenye upendo, ndiye ambaye Mungu umetuchagua, ndiye ambaye Mungu umeachilia kitu ndani yetu cha kutusaidia ili utukufu wako na heshima inapojijulisha ndani yetu, manake ule upako uliokusudia na kuandaa kwa ajili yetu siku ya leo, Mungu achilia ule uhalali na ile neema hiyo ya kutembea ndani yetu, ili kanisa zima wakapokee neema hiyo, ili kanisa zima wakapokee neema hiyo, maana Mungu ndiye ulioichagua, maana Mungu ndiye ulioichagua, maana Mungu ulioichagua. Na ndio maana hata mahali hapa tunajua kwamba Mungu umepachagua, tunajua kwamba Mungu umepachagua. Basi husika pamoja nasi ili Mungu aliye hai, kile ulichokichagua kwa ajili ya hema lako, kwa ajili ya watoto wako, manake ule upako uliokusudia na kuandaa kwa ajili yetu siku ya leo, Mungu achilia ule uhalali na ile neema hiyo ya kutembea ndani yetu, ili kanisa zima wakapokee neema hiyo, ili kanisa zima wakapokee neema hiyo, maana Mungu ndiye ulioichagua, maana Mungu ndiye ulioichagua, maana Mungu ulioichagua.
Kijulisha ndani yetu, kiachiliwe ndani yao, kiachiliwe ndani yao, kiachiliwe ndani yao, kiachiliwe ndani yao, kiachiliwe ndani yetu, kiachiliwe ndani yao, kiachiliwe ndani yetu. Upako wako uzingire eneo hili, ili hila zote za mwovu shetani zisipate nafasi juu ya kila mmoja ambaye Mungu yuko mahali hapa. Heshima yako ijidhihirishe mahali hapa, nguvu yako ijidhihirishe mahali hapa, ili kanisa zima wapokee hiyo neema, ili kanisa zima wapokee hiyo neema, ili kanisa zima wapokee hiyo neema.
Na ndio maana hata mahali hapa tunajua kwamba Mungu umepachagua, tunajua kwamba Mungu umepachagua. Basi husika pamoja nasi ili Mungu aliye hai, kile ulichokichagua kwa ajili ya hema lako, ya Mungu kuhusika ndani ya watoto wako na kwenda kuwasemesha na kwenda kusema nao na kwenda kusema nao sawa sawa na kile ulichokikusudia, sawa sawa na kile ulichokikusudia kwenye kanisa hili, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nasi Mungu aliye hai mahali hapa tuweze kusikia ule mwito wa kwako ambao ndani yetu utaenda kutujua.
Wakili mwema shambani mwa Bwana. Kwa wale wanaoandika, wakili mwema shambani mwa Bwana, wakili mwema shambani mwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tunataka tukaangalie huyu wakili mwema hivi ni nini? Wakili mwema ni kitu gani? Mpaka tuweze kujifunza siku ya leo ni kitu gani hichi. Bwana asifiwe. Lakini ndani ya hayo mambo natamani Mungu atusaidie. Tutaenda kuangalia vitu vichache sana. Kitu cha kwanza ambacho tutaenda kuangalia katika hili somo la wakili mwema shambani mwa Bwana, tutaenda kuangalia jambo la kwanza, maana ya neno wakili. Jambo la pili, tutaenda kuangalia asili ya uwakili kama huduma. Asili ya uwakili kama huduma. Jambo la tatu, tutaenda kuangalia kwa nini uwakili kwa dunia ya sasa. Kwa nini uwakili kwa dunia ya sasa. Jambo lingine la nne, mambo yanayoweza kumsaidia mtu kutimiza au kutekeleza uwakili mwema hapa duniani. Mambo yanayoweza kumsaidia mtu kutimiza au kutekeleza uwakili mwema hapa duniani. Jambo lingine, ahadi ya Mungu juu ya wale wote wafanyao huduma ya uwakili hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Basi tutaenda kuangalia jambo moja moja kwa ufupi, na Mungu ninaamini kwa Roho Mtakatifu ataachilia kitu ndani yako, angalau hata kimoja, hata viwili, hata vitatu ambacho utatoka nacho siku ya leo. Fungua Biblia yako Wakorinto wa kwanza. Wakorinto wa kwanza. Samani, Wakorinto wa pili. Wakorinto wa pili sura ile ya 9 na mstari ule wa 6 mpaka wa 7. Wakorinto wa pili mlango wa 9 kuanzia 6 mpaka 7. Wakorinto wa pili 9:6 mpaka 7. Basi naamini wachache mmepata. Kama hujapata, kuwa mtulivu uweze kusikiliza. Neno la Mungu linasema hivi: lakini nasema neno hili, apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Narudia, lakini nasema neno hili, apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu.
Kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu humpenda yeye atoae kwa moyo wa ukunjufu. Bwana Yesu asifiwe. Maana Mungu humpenda yeye atoae kwa moyo wa ukunjufu. Nafikiri tumeshaweza kulisikia vizuri neno hilo. Na huo ndio msingi wetu wa somo, unajengwa na kitabu hicho cha Wakorinto wa pili 9 kuanzia 6 mpaka 7. Tukianza kama nilivyosema kwamba tutaanza na maana ya neno wakili. Sijui wewe ukisikia neno wakili huwa unasikia, unaelewa kitu gani? Lakini kwa vile Mungu alivyokuwa ananiongoza na nikizidi kujifunza zaidi kwa habari ya jambo hili, wakili hata katika mamlaka ya nchi, kwa mfano serikali yetu ya Tanzania, tuna watu ambao ni mawakili, si ndivyo? Tuna hao watu. Lakini hata katika mamlaka ya Mungu mwenyewe, naye ameachilia nafasi ya watu wanaoitwa mawakili wawepo kwenye mamlaka yake. Kwa nini hatuwezi jua, lakini pengine siku ya leo tunaweza tukajua zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kama nchi ina mawakili na wanafanya kazi katika nchi, lakini Mungu naye kwa sababu ndiye mwanzilishi wa yote, naye mawakili amewaweka kazini kwake ili kusudi wafanye ile kazi ya uwakili. Na hata siku ya leo tuna hili somo la wakili mwema. Kwa nini wakili mwema? Kwa sababu wakili mwema ndiye anayependwa na Mungu, si ndivyo? Pengine tungekuwa tunajifunza kwa habari ya wakili mbaya, lakini haitatusaidia. Ndio maana Mungu alivyomuumba mwanadamu alitamani ayajue mema, hakutamani ayajue mabaya. Na ndio maana alimpa faida kubwa ya kuyajua mema toka mwanzo, na akamkataza asije akala mti wa katikati, kwa sababu unampa nafasi ya kujua mema na mabaya, na kwa sababu hiyo anaweza kapata shida. Ndio maana tunatakiwa tujifunze kwa habari ya wakili mwema, ili ukijua yaliyo mema utembee katika hayo mema. Wakati mwingine wanadamu mioyo yao haina nguvu, wanaposikia mabaya wengine huwa wanaangamia au kupotea kabisa. Unaweza ukaona wako watu ambao ukiwafikishia taarifa iliyo mbaya vibaya unawapoteza. Kwa nini? Mabaya Mungu hakutuumbia tuyajue au tuyapokee. Itakiwa tuwe tunayafaidi yaliyo mema tu, kwa sababu ndiyo ambayo Mungu ametuita kwayo. Lakini dhambi ilipoingia imetupa nafasi ya kupokea na mabaya. Na hayo mabaya tunayoyapokea yamewaangamiza watu wengi. Nasema alikuwa na pressure, sijui amepata mshtuko, amepewa taarifa fulani. Wakina mama wakati mwingine wanavyotaka kupeana taarifa, akijua hii ni mbaya, anamwambia una kifua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu uwakili aliyoubeba anaenda kumpelekea mtu fulani ni uwakili ambao ni mbaya, na anajua uwakili mbaya ni hatari. Anamuuliza una kifua? Akisema sina, manake inabidi arudi na hiyo taarifa. Akisema ninacho, anampa. Ghafla yakamkuta akumkuta, manake sasa ilikuwa ni tamaa yake ya kutaka kujua kumbe kifua chake. Bwana asifiwe. Kwa hiyo wakili mwema shambani mwa Bwana. Tumesoma neno katika Wakorinto linatuambia apandaye haba atavuna haba, apandaye kidogo atavuna kidogo, si ndivyo jamani? Apandaye kwa wingi atavuna kwa wingi, apandaye kwa uchoyo atavuna kwa uchoyo, apandaye kwa moyo wa mkunjufu, moyo wa kupenda, huyo atavuna vivyo hivyo. Manake kama yeye anapanda, kuna mwingine ambaye anatengeneza mavuno yalete matunda, si ndivyo? Ukipanda sio wewe unahusika kutengeneza matunda, si ndivyo? Manake yuko mwingine. Tunaelewana jamani? Wewe ukipanda, ukishapanda hata mbegu za kawaida, ukishapanda mahindi hapo, mbegu ya hindi umepanda hapo nje, wewe utaendelea tu kufanya mambo mengine ya kawaida, unasubiri ikiota nitapalilia, kama ni kunyunyizia maji na kufanya nini, lakini atakayesababisha kule chini mahindi yaote sio wewe. Ndio maana Paulo anazungumza kwa habari ya kwamba yeye anapanda, Apolo ananyunyizia maji, si ndivyo?
Anamwagilizia, sio anafanya nini. Lakini anayetengeneza kule ndani mpaka kitu kinatokea ni nani? Ni Mungu. Kwa hiyo hata sisi ni vivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo unapokuwa unaandaa kwa ajili ya kupanda, inabidi uwe makini sana. Labda nitoe maana ya uwakili kwa ufupi. Uwakili au wakili, wakili ni mtu. Wakili ni mtu ambaye anapewa uwezo. Wakili ni mtu ambaye anapewa uwezo na mtu mwingine, manake kusimamia mashauri yake. Wakili ni mtu ambaye anapewa uwezo na mtu mwingine kusimamia mashauri yake. Ndio maana kwenye serikali yetu wako mawakili. Unapomuita wakili aweze kusimamia labda jambo lako, maana yake unampa kila kilicho chako ili kusudi yeye akakuwakilishe, akayaseme yaliyo ya kwako kwa njia ya kukusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Ili wewe uweze kufanikiwa na kile ulicho nacho. Wakati mwingine ukitafakari zaidi, kuna mtu anaitwa manager au meneja tuseme. Mtu anaitwa meneja. Anaweza kawa meneja wa benki au meneja wa shule, meneja wa hospitali. Wale watu ni sawa na mawakili pia, kwa sababu mtu anakuja na wazo la kwake la kutaka kutengeneza kampuni. Anapokuja na lile wazo la kutengeneza kampuni, anapojua ya kwamba mimi pengine siwezi nikalikamilisha mimi kama mimi, anatafuta mtu ambaye anaweza akalikamilisha lile jambo lake. Anaweza kawa ndiyo huyo sasa meneja ambaye ndo wakili, ambaye atajua jinsi ya kuenenda na mambo yote, na hiyo kampuni ikatengenezwa na ikasimamiwa vizuri na ikawa na mafanikio. Lakini yule ambaye alikuwa na wazo amekaa nyumbani, anajua wakili wangu yupo na ananiwakilisha mahali pale. Kwa nini? Kwa sababu maana nyingine, wakili ni mtu yule ambaye husimamia, utawala, hutunza kile ambacho ni mali ya mtu mwingine. Anaweza akawepo mtu ambaye anazo mali, lakini pengine zile mali hawezi akazisimamia vizuri. Yeye kwa jinsi imani yake anavyoiona, naweza nikapoteza kila kitu. Anatafuta mtu ambaye atakuwa na utayari wa kubeba kile alicho nacho na kikafanikiwa. Na wakati mwingine si kwamba yule mtu hawezi akafanya yeye kama yeye. Anaweza kawa na majukumu mengine pia. Pengine ana kampuni nyingine mahali pengine na anasimamia yeye kama wakili wa mambo yake. Lakini anatafuta mtu mwingine ambaye anaweza kumwakilisha mahali pengine. Na ndio maana hata Mungu wetu ametuita sisi, ametuchagua sisi kuwa mawakili wake shambani mwake. Maandiko yanasema mawakili wa siri za Mungu ni sisi. Kwa nini? Kwa sababu Mungu yeye kama ndiye muumbaji wa kila kiumbe na kila kitu kilichopo ulimwenguni, hata wewe ni kazi yake, amekuumba. Na kwa sababu hiyo, baada ya kukuumba, yako mambo mengi ambayo ameshayaweka huku. Ametupa nafasi ya kuwa mawakili ili kusudi vile vyote vilivyoko huku chini tuweze kuzisimamia, tuweze kuvitawala, tuweze kuvitunza. Bwana Yesu asifiwe. Manake wakili atasimamia, wakili atatawala, wakili atatunza. Lakini ni watu wangapi ambao wako tayari kusikia mwito wa uwakili ndani ya mioyo yao, ndani ya maisha yao, alafu wakatembea na ule uwakili ambao Mungu amewapa? Mungu anasema nenda kasimamie. Wangapi wanasimamia uwakili ambao ni uwakili wa siri za Mungu duniani? Au wewe ndiye unakuwa wa kwanza wa kuzichafua zile siri za Mungu na kuzitoa mahali ambapo hazikutakiwa, na unazitoa vibaya, unachafua. Wakati siri za Mungu zinatakiwa zitunzwe na zitolewe kwa ajili ya faida ya wengine, lakini watu wanashindwa, watu tunashindwa kusimamia, lakini wakati huo tunashindwa kutawala. Kumbuka Mungu alipomuumba mwanadamu alimpa mamlaka ya utawala, si ndivyo? Ukatawale kila kiumbe kinachotambaa, kinachoruka angani, kinachotembea kwa kawaida, chochote, nenda kavitawale vyote. Sasa ule utawala ni moja kati ya kitu kinachoonyesha uwakili ambao Mungu alitupa. Bwana apewe sifa. Kwani kwa sababu wakili ni mtawala, wakili ni msimamizi, Wakili ni mtunzaji. Mungu alipomuumba mwanadamu amemuweka kwenye bustani ya Edeni, akamwambia tena kwa mara nyingine kwa habari ya uwakili kwamba inatakiwa bustani hii uitunze. Uitunze kwa mfumo gani? Inatakiwa uilime, lakini si kuilima tu. Bwana Yesu asifiwe. Akaachilia na sheria zake zingine pale. Manake ni uwakili tosha ambao Mungu anauachilia ndani ya mtu mmoja mmoja ambaye anaweza akasikia. Bwana apewe sifa. Ukiangalia kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza. Wakorinto wa kwanza 4:1. Wakorinto wa kwanza 4:1. Ukifunua mahali hapo utaona neno la Mungu linazungumza kwa habari ya wakili. Maandiko yanazungumza kwa habari ya kwamba basi watu au mtu anatakiwa sisi atuhesabu kwa namna fulani. Jambo la kwanza anasema atuhesabu kwamba tu watumishi wa Kristo. Hiyo ni Wakorinto wa kwanza. Maandiko yanasema watu huko mtaani wanatakiwa watuhesabu sisi kwa mfumo wa namna hii kwamba sisi ni watumishi wa Kristo. Lakini hakuishia hapo, anasema na mawakili wa siri za Mungu, tu mawakili wa siri za Mungu, tu watumishi walioko serikalini wanaweza wakawa ni watumishi wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia wanaweza wakawa ni mawakili wa serikali husika ndani ya nchi husika. Mawakili ambao wako tayari kusimamia, wako tayari kutawala, wako tayari kutunza. Ndio maana wakati mwingine walioko jeshini wana viapo vya kutunza siri zilizoko kule jeshini. Hata ukamatwe uteswe, wana viapo vyao kwamba haitakiwi utoe zile siri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini Petro wa kwanza sura ile ya 4 mstari wa 10. Petro wa kwanza sura ya 4 mstari wa 10. Neno la Mungu linasema hivi. Petro wa kwanza 4:10. Neno la Mungu linasema, kila mmoja kwa kadri ya alivyopokea karama, itumieni kwa kuhudumiana kama mawakili wema wa neema mbalimbali za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kila mmoja kwa kadri alivyopokea karama. Manake kila mtu anayo karama yake ndani, si ndivyo? Lakini kadri alivyopokea hiyo karama, anatakiwa aitumie ili kusudi uwakili ambao Mungu ameweka ndani yake uweze kwenda vizuri, si ndo manake? Na inapokuja kwako, manake Mungu amekuamini kwamba wewe ni wakili wake, anakuletea taarifa. Na hiyo taarifa ndiyo rasilimali yake. Anapokuletea, manake anataka kuna mambo mengine ya kufanya. Inategemeana Mungu alivyokupa hiyo taarifa, amekwambia nini. Na ndani yake inatuambia, tutaona huko mbele, kwa habari ya karama. Ndiyo inatengeneza msaada wa kuifanya uwakili wako uwe mwema zaidi. Sasa unayo karama ndani, na hiyo karama umeshapewa taarifa kwa ajili ya rasilimali ambayo Mungu amekupa. Alafu je, unauwakilisha vipi taarifa ambazo Mungu anakupa? Amekupa kwa habari ya unabii, ukautoe mahali. Je, unakimbia kama Yona aliyekataa uwakili? Au je, unapokea na unatekeleza? Na Mungu ameachilia baraka nyingi kwenye Kumbukumbu la Torati kwa wale ambao watasikia taarifa ya Bwana na kuiwasilisha au kutekeleza kama vile Mungu alivyotaka. Je, sisi tuko tayari kufanya hivyo? Bwana Yesu na asifiwe. Bwana apewe sifa. Jambo lingine, kuna kitu kinaitwa fedha. Uwakili wako katika hicho kipengele, fedha ni rasilimali ya Mungu pia. Kumbuka hilo. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni rasilimali pia ya Mungu, fedha. Je, katika hicho kipengele uwakili wako umekaa kwa namna gani? Au wewe unaona katika hicho kipengele sio cha Mungu na hujakipa kipaumbele kwa ajili ya kazi ya Mungu? Wakati mwingine maandiko yanafika mbali zaidi, yanazungumza kwa habari ya uwakili wa fedha kimatumizi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini katika kuifanikisha kazi ya Mungu, Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Manake yako majukumu ambayo Mungu ameachilia kwa watumishi wake yanayoweza kuenda vizuri endapo tu uwakili wa fedha umefanyika vizuri ndani ya watu wa Mungu. Lakini kama mawakili na uwakili wa fedha ambao Mungu amewapa hawautendei kazi au kuutumia vizuri, manake uwe na hakika ndani yake itakapofika wakati wa kupiga mahesabu, uwakili wako utaonekana hauna nguvu. Bwana asifiwe. Uwakili wa fedha. Jambo lingine, uwakili wa kuna mtaji lakini na vifaa. Nisizungumze vingi sana, lakini kuna uwakili wa vifaa. Maanake yako mambo mengine ambayo yako ndani tutayaona huku mbele, ambayo yanaonyesha uwakili ndani yetu sisi wanadamu tulioumbwa na Mungu, ambapo katika huo tukiutendea kazi vizuri, Mungu ndani yetu naye atafanya kazi vizuri sawa sawa na ahadi zake. Ahadi za Mungu zipo, lakini kila ahadi imeambatana na utaratibu. Unataka kubarikiwa kwa mfumo huu, fuata utaratibu huu, si ndivyo jamani? Bwana Yesu asifiwe. Unataka kupata kazi, sisi kwenye taifa letu, ili upate kazi inatakiwa usome kwanza, maana inabidi uende ukasome. Unatafuta kazi, sisi ili upate kazi inatakiwa uwe na ushahidi kutoka kwa viongozi wa serikali ya mtaa, inabidi uende ukafuate ushahidi, si ndivyo jamani? Unataka baraka za Mungu, ni lazima ufuate hatua hii na hii ili Mungu uweze kumfikia. Bwana apewe sifa. Kuna watu walitamani kumfuata Kristo Yesu kipindi yuko duniani. Tunataka tuenende sawa, tutembee na wewe, tukufuate. Akawaambia utaratibu. Ukitaka kunifuata, jikane mwenyewe, beba msalaba kisha unifuate. Ni mmoja kati ya utaratibu ambao Mungu alikuwa anautoa, kwamba haiwezekani tu hivi hivi kwamba wewe ufuatane na mimi. Ziko hatua, zile hatua ni vipimo vya kwako wewe kuendana na kile unachokitafuta. Kwamba unaweza ukajikana mwenyewe, ndiyo naweza, kipimo cha kwanza. Unaweza ukaubeba msalaba wako, ndiyo naweza, kipimo cha pili. Basi nifuate. Bwana Yesu apewe sifa. Katika vipimo hivyo hivyo ndio maana unakuta wanadamu tunashindwa kufanikiwa katika baraka fulani fulani, kwa sababu ziko baraka za aina nyingi ambazo Mungu ameziahidi. Unapoitafuta, je, vile viwango vya utaratibu unavifuata au umevikataa? Unataka tu Mungu akupe baraka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo tuende mbele kidogo. Ziko sababu, nitahitaja moja ambayo inatufanya sisi tusikatae kabisa kwamba sisi ni mawakili wa Mungu. Yaani sababu inayokufanya kama ulikuwa huamini basi leo uamini kwamba wewe ni wakili wa Mungu. Zaburi ya 24 mstari wa kwanza. Zaburi ya 24 mstari wa kwanza. Hiyo ni moja kati ya sababu ambayo natamani leo uifahamu kwamba inakupa ushahidi ndani yake wa kuamini na utembee na ujasiri huo kwamba wewe ni wakili wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati kule mwanzo tumeangalia, anatuambia kwenye Wakorintho wa kwanza, tuliangalia ilikuwa Wakorintho wa kwanza 4:1, anasema tujihesabu ya kwamba sisi ni mawakili wa siri za ufalme wa Mungu. Lakini Zaburi ya 24 mstari wa kwanza anakuambia nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, dunia na wote wakaao ndani yake. Nchi na vyote vijazavyo huko ndani ni mali ya Bwana. Kwa manake kila unachokiona duniani hapa ni mali ya Bwana. Sasa kwa nini wewe uwe msimamizi? Mungu anakuchagua uvisimamie. Manake wewe ni nani? Ni wakili. Kwa sababu hiyo lazima ujifunze sasa namna ya kutembea kama wakili, ili uwakili ambao umewekwa ndani yako uweze kuutumia vizuri. Wakati mwingine tunashindwa kufikia namna fulani kwa sababu hatuna ufahamu na hicho kitu. Ukipata ufahamu ukadondoka, manake umetaka mwenyewe au umeshindwa mwenyewe. Lakini umefahamu, maandiko yanasema utaifahamu kweli itakuweka huru. Manake leo ukifahamu uwakili kiundani itakupa nafasi ya kutumika vizuri, si ndivyo jamani? Tunaenda pamoja. Kwa hiyo jambo la kukumbuka hapa kwamba Kwa hiyo kumbe unaweza kuwa wakili mzuri kwenye muda wako, lakini kwa watu Mungu aliowaumba, kwa ajili ya injili au neno la Mungu, kwenye fedha zako, pia kwenye mali zako zingine, unaweza ukawa wakili mzuri. Na kwa sababu hiyo twende tukaijue asili ya uwakili kama huduma. Asili ya uwakili kama huduma. Kama yalivyo mambo mengine, maandiko yanasema hakuna jipya chini ya jua, si ndivyo? Yote yalikuwepo. Maana yake ni nini? Uwakili kama huduma ndani ya maisha ya mwanadamu, asili yake ilikotoka, Mungu mwenyewe ndiye mwanzilishi. Bwana asifiwe. Yeye ndiye aliianzisha kama huduma ndani yetu, au kama moja kati ya kazi ambayo anatakiwa yeye aifanye ndani yetu na sisi tukiwepo. Kazi ya uwakili Mungu aliweka ndani yetu. Aliwekeje? Kule mwanzoni, Mwanzo sura ile ya kwanza, Mwanzo sura ile ya kwanza mstari ule wa 26 pale 27 28, inazungumza kwa habari hii. Anasema Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia na kila chenye kutambaa kitambacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Mungu akawabarikia. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Hapa ndipo msingi wa uwakili unaanza kwenye maisha ya mwanadamu. Kwenye kitabu cha Mwanzo kabisa, kwenye uumbaji, Mungu anagawa huduma ya uwakili ndani ya mtu ianze kufanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Anagawa hiyo huduma ndani ya mtu ili ianze kufanya kazi mwanzoni kabisa. Tena alikuwa hajaumba mtu kwa jinsi ya mwili na hajampulizia pumzi ndani yake. Ameumba roho, anagawa kazi ya uwakili ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama unanielewa vizuri. Anagawa kazi ya uwakili hata bado hajaumba mwili wala hajatengeneza kitu kinaitwa nafsi ndani yake. Anampa kazi ya uwakili. Mungu anapokuja kutengeneza mwili na anakamilisha, anaweka pumzi ndani yake, anaanza kutoa majukumu mengine aliyoko ndani ya uwakili. Kwa hiyo asili ya uwakili ni Mungu mwenyewe ambaye aliiachilia ndani ya mtu ili kusudi mtu aweze kuwakilisha uwakili au afanye kazi ya uwakili. Bwana Yesu asifiwe. Uwakili, kukirimu, kwa sababu ya karama iliyoko ndani ndio inayopiga hatua ya mtu kuwa wakili mwema. Bwana Yesu apewe sifa. Tutaelewa tu vizuri. Kuna swali moja hapa nilikuwa nimeliandika kwamba je, ni majukumu gani ambayo Mungu aliyaweka kwetu na yanahitajika kutimizwa au kutekelezwa kwa njia ya uwakili? Ni majukumu gani ambayo Mungu aliyaweka kwetu na yanahitajika kutimizwa au kutekelezwa kwa njia ya uwakili? Kwamba Mungu alivyokuwa anatengeneza hii kazi akampa mwanadamu, ni majukumu gani yaliyoko kule ndani yanayotakiwa yatimilizwe na huyo wakili ambaye anafanya kazi ya uwakili? Pengine tukiyajua hayo tunaweza tukayafanya vizuri. Japo huku mwanzo nimetoa namna ya mfumo fulani nikiwa nataja rasilimali za Mungu na uwakili jinsi unavyofanya kazi ndani katika vipengele vile vichache vya uathirishaji wa kazi ya uwakili kwa wakili, lakini katika rasilimali ya Mungu. Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Na hii imeelezwa kwa Agano la Kale, imeelezwa kwa Agano Jipya. Vinafanana, utofauti ni kidogo, lakini ni yale yale yanaelezwa kwa mfumo wa uwakili ambao Mungu ameuweka ndani ya wanadamu. Bwana Yesu apewe sifa. Nikimaanisha hivyo manake naruka naenda kwenye kitu ambacho kinaitwa kwa nini uwakili kwa dunia ya sasa. Kwa nini uwakili kwa dunia ya sasa? Kwamba kwa nini tuwe mawakili wa Mungu kwa kipindi hiki cha utandawazi mkubwa kama hiki, Au pengine tumesikia kwa muda mrefu kwa habari ya uwakili. Kwa nini tuendelee kuwa mawakili kila siku wakati tulishafanya miaka kadhaa na saizi tunaelekea kuzeeka? Au sisi ni vijana ndo tunaandaliwa? Uwakili huu una faida gani? Au kwa nini tuufanye? Sababu gani zinazotufanya sisi tuufanye huo uwakili mpaka tuendelee kufundishana kila wakati na tukiutia ndani zaidi kwamba ni agizo la Mungu mwenyewe? Kwa nini Mungu aliagiza hilo lifanyike? Tuwe mawakili wa mfumo wa namna kama tulioiona hii siku ya leo. Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Unaweza ukawa na maswali ya kujiuliza kama hayo. Unasema kwa nini? Unatamani kujua ili uweze kufanya uwakili vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la kwanza ambalo ni sababu inayokufanya wewe kufanya uwakili. Jambo la kwanza, maandiko yanasema hivi, Kumbukumbu la Torati 15. Kumbukumbu la Torati 15:11. Torati 15 afu 11. Maandiko yanasema hivi: kwa maana maskini hawatakoma katika nchi milele. Narudia tena. Kwa maana maskini hawatakoma katika nchi milele. Ndipo ninakuamuru na kukuambia, mfumbulie kwa kweli mkono wako nduguyo, mhitaji wako, maskini wako katika nchi yako. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni Kumbukumbu la Torati 15:11. Maandiko yanazungumza kwa habari ya maskini, kwamba katika nchi yoyote ambayo wewe upo, haijalishi imeendelea kiasi gani, lakini maskini hawatakoma. Hata tufanye maendeleo kiasi gani, lakini maskini hawatakoma. Watakuwepo kila wakati, watakuwepo mpaka Yesu atakaporudi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wakili, kazi yako ni nini? Kama wakili na unajua maskini hawatakoma katika nchi, na wewe umepewa nafasi ya kuwa msimamizi, umepewa nafasi ya kutawala, umepewa nafasi ya kutunza ndani ya nchi ambayo umepewa hiyo mamlaka. Je, uwakili wako unaufanyeje juu ya maskini? Unawasimamia tu hivyo hivyo na watembee kama wanavyotembea na umaskini wao? Bwana Yesu asifiwe. Pointi ya kwanza ya kwa nini uwakili kwa dunia ya sasa. Pointi ya kwanza inasema kutunza maskini na wahitaji katika jamii ya Mungu. Kutunza maskini na wahitaji katika jamii ya Mungu. Uwakili ambao Mungu ameweka ndani yetu sisi kama watumishi ambao tumeitwa, tuitwe watumishi wa Kristo na mawakili wa siri za ufalme wa Mungu. Tunalo jukumu la kiuwakili duniani la kuhakikisha tunaenda kuwatunza, kuwasaidia, kuwainua mkono, kuwainua maskini, wahitaji katika taifa letu, katika sehemu unayoishi, kwenye kijiji, kwenye mtaa, kwenye kitongoji, kwenye mkoa, kwenye wilaya, kwenye kata, taifa zima. Tunahakikisha tunaweka mikakati au unaweka mkakati wa kwako mwenyewe kama wakili, kwa sababu tayari wewe ni kiongozi anayesimamia na kulinda na kutunza. Wewe ni kiongozi maanake wa maisha yako mwenyewe. Unaweka mikakati ya namna gani kuhakikisha unawasaidia hao watu katika uwakili ambao Mungu ameweka ndani yako. Wako watu ambao wamepata mzigo wa kuwasaidia watoto yatima, wanawakusanya maeneo, wanakuwa wanawasaidia. Ni uwakili pia huo. Bwana Yesu asifiwe. Wamefanyika kuwa mawakili wa Bwana wa kuhakikisha wahitaji wanawasaidia. Sasa je, wewe umefanyika kuwa wakili kwa namna gani juu ya wahitaji wa namna kama hiyo? Unasema mimi sina uwezo wa kukusanya na nikajenga nyumba nikawaleta hapa nikawasaidia, mimi sina uwezo huo. Sawa, kuna watu wamekusanya mahali, wamewakusanya, lakini haimaanishi kwamba wana uwezo kiasi cha kwamba wanajitosheleza kuwasaidia hao watu. Ni upendo wa kwao umewasukuma kufanya hivyo, lakini hata wewe unaweza ukaguswa na shilingi 500 ukawapelekea na ikawasaidia. Laiti kama mawakili wakajisemeza mioyoni mwao, mmoja kwa mwingine kwa mwingine, wakaenda ndani ya siku moja watu watano wakapeleka 500 500, si ni hela kubwa? Sasa umefanya uwakili wa namna gani kumsaidia maskini? Huo ni uwakili shambani mwa Bwana. Hili ndilo shamba.
Dunia nzima ni shamba la Mungu wetu. Shamba manake ni ardhi ya Mungu wetu. Kama ilivyo katika taifa, ardhi hii ni mali ya rais wa nchi. Hata kama umenunua kiwanja, umejenga nyumba yako, lakini iko chini ya rais, ndio mwenye ardhi, mwenye kumiliki, katiba inasema. Kwa hiyo hata dunia nzima mwenye kuimiliki, ambaye ana hati za umiliki zilizo original, sio za kusubiria mahali kama unavyosubiria wewe uliyenunua kiwanja. Yeye hana kusubiri kwa sababu ni ya kwake. Anasema wewe ni wakili wangu. Sasa kwenye shamba lake unafanyaje uwakili huko ndani? Bwana Yesu asifiwe. Tunatakiwa kufanya uwakili ulio mwema kwa ajili ya watu wenye shida, watu wasiojiweza, watu wenye uhitaji, watu wanaotamani msaada. Bwana Yesu asifiwe. Kila mmoja anatamani msaada kwa namna moja ama nyingine. Hata tuliopo hapa kanisani pia na sisi vivyo hivyo, kuna mahali unatamani msaada, na ndio maana tunamlilia Mungu, si ndivyo? Lakini maandiko yanasema maskini hawatakoma katika nchi, ili waweze kusaidiwa, wasife na kuto kukoma huko. Tuwapushi, tuwasaidie. Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Hiyo ni moja kati ya sababu kwa nini wakili, kwa nini unafundishwa kwa habari ya uwakili, kwa nini tuelewe zaidi kwa habari ya uwakili? Kwa sababu kuna mambo ambayo tunatakiwa tuyasaidie. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili, kuwatunza Walawi. Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati sura ile ya 18. Kumbukumbu la Torati sura ile ya 18. Pointi andika kuwatunza Walawi. Kuwatunza Walawi. Kwa nini uwakili? Kwa sababu liko jukumu ambalo Mungu ameliachilia ndani yetu la kuwatunza Walawi. Bwana asifiwe. Walawi ni watu gani? Hebu tusome maandiko kidogo. Kumbukumbu la Torati 18. Nitaanza mstari wa kwanza. Neno la Mungu linasema hivi: makuhani Walawi, kabila yote ya Lawi, wasiwe na fungu wala ulisi pamoja na Israeli. Watakula sadaka za Bwana zifanywazo kwa moto na ulisi wake, wala wasiwe na ulisi kati ya ndugu zao. Bwana ndiye ulisi wao, kama alivyowaambia. Na hii itakuwa haki ya makuhani kwa watu hao wasogezao sadaka, ikiwa ni ng'ombe au kondoo, wampe kuhani mkono na mashavu mawili na tumbo, malimbuko ya nafaka zao, ya nafaka zako na divai yako na mafuta yako na manyoya ya kwanza ya kondoo zako umpe. Tuishie tu hapo. Bwana Yesu asifiwe. Nisamehe kidogo. Kwa hiyo, kwa nini tunatakiwa kuwa mawakili na kujifunza kwa habari ya siri iliyoko kwenye uwakili? Kwa sababu Mungu ameachilia kitu cha kufanya kwa ajili ya Walawi. Kwenye Agano Jipya haizungumzi moja kwa moja kwa habari ya Walawi, inazungumza kwa habari ya watumishi. Ndio maana nafika mbali zaidi nasema Injili ni njema na wanaopenda kuifanya. Maana anasema miguu yake, anazungumza kwa habari ya miguu yao ni mizuri kama nini miguu ya watu hao. Lakini maandiko yanafika mbali zaidi, yanasema watu wako mahali tofauti tofauti, wanahitaji kusikia Injili, lakini anasema wataendaje pasipo kupelekwa hao wenye miguu mizuri ya kupeleka Injili? Bwana Yesu asifiwe. Maana yake ni nini? Wale Walawi ambao hawana ulisi, wao ulisi wao ni Mungu mwenyewe. Na ndio maana ukiangalia historia ya hao Walawi utakuja kukumbuka kwamba wao walikuwa wanakaa kwenye hekalu, yaani wao wanafanya huduma zote zilizoko kule, zile za kikuhani. Bwana asifiwe. Kumbuka habari ya Haruni, walikuwa wanafanya kazi ya kikuhani kama wakina kuhani Eli. Hiyo ndo kazi ya Walawi ambayo maandiko yanazungumza. Lakini hiyo ni Agano la Kale. Tukija Agano Jipya tunawaona, tuna watumishi wengi ambao wanakaa kwenye madhabahu, wanafanya kazi ya Mungu huku ndani. Wako walimu, wako wachungaji, wako manabii, wako mitume, Wako watumishi mbalimbali sawa sawa na vile unavyowajua. Wako wengine ambao Mungu amewaita na amewatenga kabisa, amewapa kazi ya kufanya na wao wamekubali, wamempa Mungu 100% kwenye muda wao. Wametenga, wanafanya kazi ya Injili, wanatangaza Injili kila siku, wanapiga magoti, wanaomba kwa ajili ya kanisa liweze kupokea, liweze kuondolewa dhambi, liweze kusikika mbele za Mungu, liweze kuongezeka zaidi. Wanakaa wanaomba kwa sababu Mungu ameweka zamana ndani yao, amewaamini ili wasimame kwa ajili yao. Kwa nao wanawakilisha ule usimamizi ambao Mungu ameweka ndani yao kwa ajili ya kuhakikisha kila kilicho cha Mungu ambacho wamewekewa ndani yao kinafanyika vile ambavyo Mungu anataka na watu wote wakafanikiwe, kwa sababu kuhani aliyeko mahali hapa yuko sahihi katika kumtafuta Mungu na Mungu anawajalia washirika wote kufanikiwa. Kwa nini? Kwa sababu amefanya vizuri. Kwa nini amefanya vizuri? Kwa sababu washirika wamefanya kazi ya kuhakikisha wanamtunza Mlawi. Bwana Yesu asifiwe. Tunapoelekezana kwa habari ya uwakili, inatakiwa tuingie ndani zaidi, tuangalie vitu kama hivi kwamba wako Walawi, wako watu ambao wametengwa. Ndio maana Roman Catholic padri, yani kama ni kutengwa basi anakuwa ametengwa kweli. Yaani maisha yake yote yamekuwa kwenye ulinzi wa kimungu zaidi, kiasi cha kwamba nyumba anayokaa ya kanisa, gari anayotembelea la kanisa, kitu gani sio nini cha kanisa, mpaka anakufa anazikwa kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Hapo hapo kwenye eneo la kanisa. Yaani kila kitu, maana yake ametengwa maalum kwa kila kumlisha, analishwa na kanisa kwa sababu ametengwa. Lakini sisi, je, na sisi tumefanya hivyo? Tunapambana hapo kujenga nyumba ya mtumishi wa Mungu, si ndio? Ni kazi ambayo ndio uwakili wenyewe. Kanisa na viongozi wanaposimama kuhimiza kwa habari ya michango kwa ajili ya ujenzi wa nyumba ya mtumishi, manake wanawakumbusheni kwamba iko kazi ya uwakili tulio nayo, kazi ya uwakili tulio nayo. Na ulijifunza kwa habari ya uwakili kwamba ni pamoja na kumtunza Mlawi. Sasa huyu Mlawi tunamtunza kwa namna gani? Tunamtunza huku yuko mbali au awe hapa hapa karibu, tuwe tunamuona kila wakati, ili anapopata shida tuwe tunahakikisha shida yake inatatuliwa. Kama inahitaji akili zetu za kawaida tunazitatua, kama inahitaji kumuita Mungu tunamuita Mungu pamoja, kwa sababu tunamuona kwa macho. Bwana Yesu asifiwe. Lakini yuko mbali, unaongea naye kwenye simu anasema niko sawa, naendelea salama, kwa sababu naye wakili hapendi kuwabebesha mzigo kanisa. Anaweza kawa anaumwa, amebanwa, anafanya nini, lakini kwa sababu yuko mbali anamwambia tunamshukuru Mungu naendelea vizuri. Lakini mngekuwa naye pamoja hapa, unagundua mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kazi ya Mungu inahitaji mawakili walio imara katika kuitekeleza. Pointi ya tatu. Pointi ya tatu, Hagai. Hagai sura ya kwanza 1 mpaka 7. Hagai, kitabu cha Hagai sura ile ya kwanza, Hagai sura ya kwanza 1 mpaka 7. Kama hujapata unaweza ukatulia, kama umepata vizuri, ili niweze kusoma na uweze kusikia vizuri. Pointi kama unaandika, andika kumjengea Mungu nyumba. Kumjengea Mungu nyumba. Kumjengea Mungu nyumba. Maandiko nasema hivi: katika mwaka wa pili wa Dario mfalme, mwezi wa sita, siku ya kwanza ya mwezi, neno la Bwana lilimjia Zerubabeli mwana wa Shalatieli, liwali wa Yuda, na Yoshua mwana wa Yehosadaki kuhani mkuu, kwa kinywa cha Hagai nabii kusema, Bwana wa majeshi asema hivi, ya kwamba watu hawa husema, huu sio wakati utupasao kuja, huu sio wakati wa kujenga nyumba ya Bwana. Ndipo neno la Bwana lilikuja kwa kinywa cha nabii Hagai kusema, je, huu ndio wakati wa ninyi kukaa katika nyumba zenye mapambo ya mbao, iwapo nyumba hii inakaa hali ya kuharibika? Basi sasa Bwana wa majeshi asema hivi, zitafakarini njia zenu. Mmepanda mbegu nyingine mkavuna kidogo. Mnakula lakini hamshibi. Mnakunywa lakini hamkujazwa na vinywaji. Mnajivika nguo lakini hapana onaye moto. Na yeye apataye mshahara apata mshahara ili kuutia katika mfuko uliotoboka toboka. Bwana wa majeshi asema hivi, zitafakarini njia zenu. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ni Hagai anazungumza na watu kwa habari ya neno la Mungu lililomjia kwa wakati huo, na nawakumbusha kwamba ina maana katika haya majira ninyi mnasema kwa habari ya kwamba sio wakati sahihi wa kujenga nyumba ya Mungu, lakini huku ndani kwenu au majumbani kwenu mnaendelea kujenga nyumba za kwenu na mnatia na mapambo ndani yake, lakini tukija kwenye nyumba ya Mungu mnakuwa wazito. Tukikaa vikao mnasema muda bado, hebu tusubiri mwaka fulani, huo ndo tutakamilisha. Sasa neno la Mungu linasema ina maana huu ndo muda wa kutengeneza nyumbani kwenu, si kwa Mungu. Mungu anasema tafakarini njia zenu. Anaposema tafakari njia, maana yake anasema hebu cheki uwakili ulio nao huko ndani, uko sahihi? Uwakili ulio nao huko ndani uko sahihi? Kwa sababu ujenzi ni pamoja na fedha. Maana uwakili wako katika fedha yako uko sahihi? Ujenzi ni pamoja na muda. Je, muda wako katika kazi ya Mungu uko sahihi? Mungu anajaribu kuuliza. Na pengine Mungu anaweza akazungumza na kiongozi, anamuuliza, anasema watu wako kama rasilimali ya kwangu, je, kwa habari ya uwakili wako sahihi? Je, wako sahihi? Mungu anataka kujua kwa kipimo cha wao kutafakari njia zao. Tafakari njia zako, kisha ujipe jibu ya kwamba uwakili ulio nao, je, uko sahihi? Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukajipatia jibu mwenyewe. Lakini Luka Mtakatifu inazungumza kwa habari hii. Ni 24 kama sitakosea. Kitabu cha Luka 24. Ngoja nisije nikakosea. Ni Luka 16, samahani 16. Luka 16. Neno la Mungu linasema hivi, Luka 16. Tena aliwaambia wanafunzi wake, palikuwa na mtu mmoja tajiri, alikuwa na wakili wake. Huyo alishtakiwa kwake kuwa anatapanya mali zake. Akamuita akamwambia, ni habari gani hii ninayosikia juu yako? Toa hesabu ya uwakili wako, kwa kuwa huwezi kuwa wakili tena. Bwana Yesu asifiwe. Anasema hivi, toa hesabu ya uwakili wako, kwa kuwa huwezi kuwa wakili tena. Maana yake ni nini? Mungu wetu ambaye ametuweka kuwa mawakili katika shamba lake, au ametuweka kuwa mawakili wa siri zake huku duniani, ambako ndiye mlisi halali wa mambo yote, na ametupa na mamlaka halisi ya kiumiliki ambayo hakuna anayeweza kututishia. Lakini inafika wakati majira yatakapokujia, atakapokuambia toa hesabu ya uwakili ambao alikupa uufanye ukiwa duniani, sijui itakuwa kwa kiwango gani. Je, utakuwa kama huyu mtu ambaye anasema nimesikia taarifa mbaya, toa habari ya hesabu ya uwakili wako, kwa sababu haufai tena kuwa wakili. Maana yake ni nini? Yako mazingira au yako majira ambayo Mungu ambaye anatuita huku kwamba tu mawakili wa siri zake, kuna wakati ambao utafika atatukataa kwamba sisi sio mawakili. Kwa nini unakataliwa? Unakataliwa kwa sababu vile viwango au vile vigezo au yale masharti au ule utaratibu wa mtu kufanyika kuwa wakili haukufuata. Kwa nini haukufuata? Ulisikia, haukutekeleza. Haukusikia ni jambo jingine, lakini ulisikia haukutekeleza. Maanake inabidi ufanye haraka zaidi kutekeleza juu ya uwakili ambao Mungu ameweka ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana apewe sifa. Kwa hiyo wakati ukifika wa kupima hesabu ya uwakili wetu, Mungu aje akute mambo yako vizuri. Kwa hiyo nimezungumza kwa habari ya kumjengea Mungu nyumba. Kwa mfano, hili ni kanisa. Halikuanza hivi, manake hapa kilikuwa kiwanja kama kile pale. Lakini wako watu ambao ndani yao Mungu aliachilia mzigo wa kuhakikisha kazi ya uwakili inafanyika. Kwa njia gani? Inafanyika kwa kuhakikisha wanamjengea Mungu nyumba. Hapa nazungumza kwa habari ya ulimwengu wa kawaida kabisa, nyumba kama nyumba hii ya kawaida. Achana na ile ambayo Mungu anaisisitiza zaidi iliyoko ndani, ambayo anatengeneza madhabahu ndani kwa ndani, kwa sababu iko nyumba huko. Bwana Yesu asifiwe. Lakini achana na hiyo, tuzungumze hii nyumba tunaoiona kwa macho. Watu walikuwa na huo mzigo wa kiuwakili na wakaufanya uwakili wao, nyumba imefika hii hatua. Bwana asifiwe. Wakati fulani Daudi aliambiwa kwa habari ya ujenzi wa nyumba ya Mungu. Mungu akafika wakati akamkatalia kwa sababu ya baadhi ya vigezo na masharti havikwenda vizuri. Akasema mtoto wako ndiye atakayejenga. Na asante Mungu, Sulemani akajenga. Lilikuwa ni jengo kama hili, sio lile la ndani rohoni, jengo kama hili. Wasema Solomoni alijenga hekalu, sio la ndani, hekalu la kawaida kama hili. Kwa maana kwamba Mungu aliachilia nini? Kazi ya uwakili ndani yake, ya kuhakikisha anasimamia, anatawala, anatunza. Na ndio maana alipokamilisha Mungu alimpa nafasi ya kusema kitu kwenye ile madhabahu, naye akasema maneno pale. Wakati mwingine Mungu akaja tena akataka aseme kitu, akaomba na hekima. Kwa nini? Kwa sababu aliuathirisha uwakili wake. Na hata kanisani hapa watu wale ambao kwa hatua za kwanza Mungu aliweka mzigo ndani yao ya kiuwakili, ndio jengo hili hapa. Kwa kama wewe ukaja baada ya wao kujenga namna hii, maanake na wewe inabidi uanze kujichunguza. Uwakili unaofanya ni wa jinsi gani? Ni uwakili kama wa wale waliokuwa wameanza kufanya kazi mahali hapa kuanzia hatua ya awali, au wewe unalegalega kwa sababu unajua nimefika juzi, nimefika mwaka huu au mwaka jana, kwa hiyo unaangalia kwa taratibu taratibu wafanye wao walioanzisha. Lakini kazi ya uwakili ni ya kila mtu. Na ndio maana haina hajabu ya kushangaa mtu kutoka nje akasema mimi natoa sadaka yangu kiasi fulani kwa ajili ya ujenzi mahali hapa. Anafanya kazi ya uwakili. Unasema anatoeje hapa akatoe kanisani kwake? Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Kazi ya uwakili, maandiko anasema unatoa kwa moyo wa ukunjufu, moyo wa kupenda, pasipo huzuni, pasipo kulazimishwa. Kitu kinatoka huko ndani. Bwana Yesu asifiwe. Ni wangapi huwa wanatamani kutekeleza majukumu ya uwakili niliyoyataja hapa matatu? Punga mkono. Bwana Yesu asifiwe. Kiko kitu ndani yako kitaingia cha kukusaidia. Haya mambo wakati mwingine yanakuwa magumu, lakini yuko anayeyafanya kuwa mepesi. Mungu mwenyewe anaangalia utayari wako, unataka kumfanyia hiyo kazi, ndiyo anaachilia uwepesi wa kutekeleza. Kuto kutoa au kuto kuifanya kazi ya uwakili ni uasi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kuto kutekeleza kazi ya uwakili, na maandiko yanakuambia wewe ni wakili, maana yake unafanya uasi. Uasi ni kwenda kinyume cha maagizo ya Mungu, maana yake ni dhambi. Si ndivyo jamani? Sasa nani ambaye anaweza akakusaidia wewe kuikwepa dhambi? Ni Mungu. Ni nani anayeweza kukusaidia wewe ufanye kazi ya uwakili? Ni Mungu. Kwa nini? Mungu ameachilia neema kwa njia ya mauti ya Kristo Yesu na kufufuka kwake msalabani. Ule ushindi uliachilia neema, na ile neema ya Mungu ilipoingia ikaachilia nafasi ndani ya mtu ya uwezo wa kukataa mabaya. Maanake kama kitu kinakuja ndani yako kwamba usifanye kazi ya uwakili, uwe na hakika kwamba huyo ni shetani. Na kwa sababu Mungu ameachilia neema yake, inakusaidia kukataa hayo mabaya. Inapokuja hiyo roho ya wewe kutokutekeleza uwakili, unakuta ile neema ya Mungu inapisha mbali, hiyo roho inaondoka, alafu unatekeleza kazi ya Mungu. Lakini ni lazima uikubali neema ya Mungu kwanza. Kwa nini nasema kuikubali neema ya Mungu kwanza? Kwa sababu neema ya Mungu ilishakwisha kufunuliwa toka enzi Yesu ameshinda mauti na kifo. Neema ya Mungu ikafunuliwa kwa kila mtu. Ana uwezo wa kumwendea Mungu na kumwambia juu ya mahitaji yake na Mungu akamsikia.
Na kwa sababu hiyo wanaofaidi hiyo neema ni wale walioikubali. Ilipoingia neema imefunuliwa, si kila mtu anaifaidi, haifaidi, anafaidi aliyeikubali. Bwana Yesu asifiwe. Wanaofaidi matunda ya injili ya Kristo Yesu ni waliokubali injili ya Kristo Yesu. Kama umeikataa huwezi ukafaidi na hauwezi ukaelewa kilichoko ndani, na kwa sababu huelewi huwezi ukajua kwamba ni faida ya injili. Tunaenda pamoja? Kwa hiyo kazi ya uwakili, ili ufaidi kilichoko ndani ya uwakili, kwa sababu Mungu ameweka ahadi ya wanaofanya kazi ya uwakili. Sasa ili ufaidi ya ile ahadi ambayo Mungu ameweka ndani yake, maana yake ni lazima ukubali kazi ya uwakili. Hiyo ni hatua. Ukishakubali hiyo kazi ya uwakili, maana yake Mungu anajua huyu yuko tayari, na kwa sababu yuko tayari, hebu niachilie nafasi ya kumsaidia ili atekeleze jukumu la uwakili. Hivi hivi bila Mungu ndani hatuwezi tukafanya. Tutaelekezana namna hii, lakini tukibaki peke yetu mambo tutayaona ni magumu, kwa sababu fedha ni za Mungu, lakini unapofika wakati umeishika unaiona ni ya kwako, kwa haiwezi katoka kwa sababu ni ya kwako. Lakini ukimkubali Mungu na kazi ya uwakili, atakusaidia kukukumbusha kwamba fedha kweli umeipata, lakini hii siyo ya kwako, hii ni fedha ya kwangu, na kwa sababu ni ya kwangu, peleka. Tunaenda pamoja. Inakuwa sawa na enzi zile za baba wa imani Ibrahim. Mungu alikuwa anampa ahadi ya kupata mtoto kila wakati, anamsemesha kila wakati, amempa mtoto Isaka, lakini anamwambia uende ukamtoe sadaka. Maana anamwambia kwamba huyo ni wangu, kamtoe sadaka, tena sadaka ya kuteketezwa. Maana anataka kumchukua mazima mazima. Kwa hiyo hata sisi ni hivyo hivyo. Mungu anaweza kukusemesha, umepata pesa tena ambayo hukuitarajia imekuja, unaona hii kwa sababu imekuja itaenda kunisaidia kwenye jambo fulani. Ghafla Mungu anakuambia peleka mahali fulani. Ni kazi ya uwakili inakuja. Je, unaweza ukaitekeleza kazi ya uwakili kwa moyo au kwa akili ya kawaida? Huwezi ukafanya hivyo. Lakini kama Mungu yuko ndani yako, ile neema imefunuliwa ndani yako na ulikwisha kuipokea, itakusaidia kutekeleza hilo jambo. Mpigie Bwana makofi na vigelegele. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo yako mambo machache ambayo nitayasema hapa yatakayoweza kukusaidia ili uwakili ulio nao uweze kufanikiwa. Mambo yanayoweza kukusaidia ili uwakili ulio nao uweze kufanya vizuri au kufanyika vizuri au kutekeleza vizuri au kufanyika vile Mungu anavyotaka. Jambo la kwanza, kama unaandika, andika karama. Andika karama. Karama. Jambo la kwanza karama. Afu andika Petro wa kwanza 4:10. Petro wa kwanza 4:10. Neno la Mungu linasema hivi. Petro wa kwanza 4:10. Kila mmoja kwa kadri alivyoipokea karama, itumieni kwa kuhudumiana kama mawakili wema wa mema wa neema mbalimbali za Mungu. Kila mmoja kwa kadri alivyopokea karama, itumieni kwa kuhudumiana kama mawakili wema wa neema mbalimbali za Mungu. Kama vile kila mtu alivyopokea karama. Karama uliyopokea ndani yako ambayo Mungu ameiachilia ili ufanye kazi ya uwakili iwe bora, ni lazima utumie karama yako. Sijui wewe una karama gani, sijui. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini karama ulio nayo inatakiwa upate nafasi ya kuitafuta, ili ukishaitafuta uijue, ili ukishaijua uitumie ili kusaidie kufanya nini? Kufanya uwakili. Kama haujui karama ambayo Mungu ameweka ndani yako, maana yake kazi ya uwakili inaweza ikawa shida kwako. Inaweza ikawa shida kwako. Inaweza ikawa shida kwako. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Kwani kwa sababu karama ni zawadi. Tena ni zawadi ya pekee. Bwana Yesu apewe sifa. Ambayo Mungu anampa mtu. Amekupa wewe ili kusudi uweze kuwahudumia wengine. Kipawa pia ni zawadi. Vivyo hivyo ambayo Mungu kwa Kristo Yesu amewapa wanadamu. Lakini karama ipo kwa ajili hasa ya kusaidia watu wengine. Kwa sababu karama ni, kuna kitu kinaitwa kirimu au kukirimu. Kukirimu maana ni kitendo ambacho kinafanyika kwa ajili ya wengine. Kwa hiyo karama ulio nayo na uwakili, kumbuka uwakili tulivyoanza kule mwanzo ni kazi ambayo inafanyika kwa ajili ya watu wengine. Maana unasimama unafanya, lakini ni kwa ajili ya mashauri ya mtu mwingine. Kwa hiyo karama inakuwa inakusaidia kwa ajili ya kutekeleza mambo ya mtu mwingine, mahitaji ya mtu mwingine, shida ya mtu mwingine. Kwa hiyo bila karama ndani yako huwezi ukatekeleza uwakili. Si kama tunaelewana? Lakini karama ikiweko ndani yako utatekeleza uwakili. Ukisoma kwenye Wakorinto nafikiri ni wa kwanza. Wakorinto wa kwanza 12 kuanzia mstari wa kwanza. Paulo anazungumza kwamba kwa habari ya karama za Roho siwezi nikaacha watu mshindwe kufahamu. Maana lazima nifundishe pia kwa habari ya karama za Roho. Kwa nini? Kwa sababu wako watu ambao hawajui karama zao. Inawezekana hata hapa kanisani wako watu ambao hawajui karama zao. Paulo anasema inatakiwa niwafundishe, niwaelekeze, niwaambie kwa habari ya karama. Unafikiri kwa nini? Kwa sababu karama inakupa nafasi ya kukusaidia ili uwe wakili mwema shambani mwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Anafika mbali anazungumza kwa habari ya karama. Anasema karama ya imani, karama ya masaidiano, karama ziko nyingi nyingi. Bwana asifiwe. Akawa anazitaja ya kutafsiri lugha, ya kupambanua roho. Akawa anataja nyingi nyingi. Lakini kitu gani ninachotaka kusema ni kwamba karama inaweza ikakusaidia wewe kutekeleza jambo linaloitwa uwakili. Tuachane na hapo, twende pointi ya pili. Twende pointi ya pili. Uaminifu. Uaminifu. Pasipo uaminifu huwezi ukafanya kazi ya uwakili. Kwa sababu kazi ya uwakili inaendana na kitu kinaitwa upendo. Kitu kinachoitwa upendo kinaendana na kitu kinaitwa uaminifu. Na hicho kinakupeleka kwenye moyo wa ukunjufu. Inakupeleka kwenye moyo wa kutokuwa na huzuni. Inakupeleka kwenye kitu kinaitwa sema si cha lazima. Haulazimishwi, umependa mwenyewe. Kwa uaminifu wako ndio unaweza kukusaidia wewe kutekeleza kitu kinaitwa uwakili. Kwa nini? Wakorinto wa kwanza sura ya 4 mstari wa 2. Wakorinto wa kwanza sura ya 4 mstari wa 2. Nitawasomea. Wakorinto wa kwanza 4:2. Neno la Mungu linasema hivi: hapo tena inayohitajika katika mawakili ndiyo mtu aonekane kuwa mwaminifu. Kinachohitajika katika kitu kinachoitwa uwakili au watu wanaoitwa mawakili ni lazima awe mwaminifu. Kama sio mwaminifu, hakuna uwakili ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Imefika mbali hata kwenye mambo ya serikali pia. Point hii huwa wanaiweka. Kiongozi mzuri awe mwaminifu. Si ndivyo jamani? Kama sio mwaminifu, inafika tena mbali zaidi. Wakati mwingine unakuta kwenye position zingine wanaangalia hivi, anasali kweli huyu? Wanaona mbona kama huyu, mbona kama pengine anaweza akawa mwaminifu. Wakiona kama tabia fulani, huyu anaweza akawa ni changamoto huyu. Kwa sababu wanafuatilia sana. Kwa nini? Kwa sababu mwaminifu. Na wao wanaomtumikia Mungu, tunaomtegemea Kristo, tunaokaa uweponi mwa Mungu, siku zote tunatakiwa tuwe waaminifu. Na hata kama kuna kitu kinakuzuia kuwa mwaminifu, Mungu anaachilia msaada, kwa sababu unamtafuta kila wakati. Kwa hiyo ili uwe wakili uliye bora, wakili uliye mwema, wakili ambaye Mungu akisema nataka upige mahesabu juu ya uwakili wako, maana hapa leo ndiyo siku ya hukumu. Kama hesabu yako sio nzuri na kung'oa kwenye uwakili nampa mtu mwingine, au kama uwakili wako ni mzuri na kupandisha cheo na kupa na mshahara ulio mkubwa zaidi ya ule niliyokuahidi mwanzo. Je, kwa wakati wako itakuweje? Utanyang'anywa cheo au utapewa mshahara ulio mkubwa zaidi? Bwana Yesu apewe sifa. Jambo la mwisho katika pointi hapa, utoaji. Utoaji ni moja kati ya silaha kubwa au jambo kubwa linaloweza kukusaidia kuwa wakili bora mahali popote, iwe katika nchi kwa namna ya utawala huu wa kawaida Ambao maandiko yanasema lazima tuiheshimu mamlaka ya nchi. Kama ni mtoaji hata kwenye ulimwengu wa kawaida, yaani wewe ni wakili mwema ambaye utazidishiwa zaidi. Sasa ukiingia kwenye ufalme wa Mungu vivyo hivyo, katika uwakili ambao Mungu ametuwekea kazi ya kufanya, anasema ili uwe bora katika uwakili wako lazima uwe mtoaji. Ni wangapi ambao tuna moyo wa utoaji? Kwa sababu ukizungumza utoaji unazungumza moyo wa utoaji, kwa sababu hakuna utoaji bila moyo. Utoaji unaanzia moyoni, moyo wa kupenda, moyo ulio mkunjufu, moyo usiolazimishwa, moyo ambao hautakuwa na huzuni, kwa sababu huku ndiko kila kitu kinatoka. Unaposema kwa mdomo kwamba nilitoa sadaka kwa ajili ya Mungu wangu, kinachotoka ndicho kilichoko huku kweli au? Bwana asifiwe. Kwa hiyo uwakili ulio mwema ni lazima uambatane na kitu kinaitwa utoaji. Kwa hiyo watu wanaposimama kufundisha kwa habari ya somo la utoaji, manake wanahimiza kwa habari ya uwakili, kwa sababu silaha ya uwakili ni kuwa na moyo wa utoaji. Mpigie Bwana makofi na vigelegele. Bwana Yesu asifiwe. Matendo ya Mitume sura ile ya 10. Matendo ya Mitume sura ile ya 10 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Ili utaenda kusoma nyumbani ili tuende vizuri na muda, naona muda umeenda sana. Matendo ya Mitume 10:1 mpaka 2 inazungumza kwa habari ya, anasema palikuwa na mtu Kaisaria jina lake Kornelio, akida wa kikosi kilichoitwa Kitalia, mtu mtaua, mchaji wa Mungu, yeye na nyumba yake yote, naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi, akimwomba Mungu daima. Bwana Yesu asifiwe. Na hapa kuna wimbo umeimbwa, na wimbo naupenda sana, nikacheka mwenyewe walipokuwa wanauimba mahali hapa, kwa sababu kuna siku pia nilikuja kuhudumu waliuimba huu wimbo. Kwa nimefurahi kweli. Huyu bwana Kornelio, kama jinsi ambavyo tunasoma maandiko, jinsi anavyomueleza kwamba alikuwa ni mtu mtaua, mchaji wa Mungu, mtu anayekaa anatoa sadaka na muomba Mungu kila wakati, na ameiambukiza mpaka familia yake. Sasa katika utoaji nimesema huko ndiko kwenye uwakili wema. Maandiko yanasema ikawa ni rahisi kwa huyo mtu kusikiwa na Mungu, na Mungu kuhakikisha anamjibu na anapokea kile ambacho anatamani afanyiwe, na yuko tayari kumwachilia kwa namna ya baraka ambazo Mungu alimwahidi, na yuko tayari kumkutanisha na watu ambao ni wazuri kwa ajili yake, kumsaidia kupiga hatua, watu ambao ni wa muhimu kwake. Yuko tayari kumfanyia mambo mazuri Mungu. Kwa nini? Kwa sababu alitimiza uwakili wa utoaji. Bwana Yesu asifiwe. Ambao hata sasa na sisi tukiutimiza, Mungu anaachilia kitu ambacho sio utani tena, lakini Mungu anataka kwa moyo. Kwa nini? Kwa sababu kutoa sadaka sio kununua baraka za Mungu. Unapotoa sadaka haununui baraka za Mungu, ila unapotoa sadaka unaachilia Mungu afungue milango kwa ajili yako. Kama ni kwa ajili ya baraka, anaachilia baraka. Bwana Yesu asifiwe. Pigie Bwana makofi na vigelegele. Kwa hiyo unaweza ukaelewa hapo kwamba tunasisitizwa kutoa sadaka, kwa sababu sadaka ndo zinafanya kazi shambani mwa Bwana, na bila sadaka zetu hatuwezi tukafika kwenye kazi ya Mungu. Kwa lazima tuwe mawakili ambao ni wema, ambao katika hao tunaenda kupokea kitu kinaitwa ahadi ya Mungu juu ya wale wote wafanyao huduma ya uwakili hapa duniani. Hilo ndio jambo la mwisho. Ahadi ya Mungu juu ya wale wote wafanyao huduma ya uwakili hapa duniani. Ahadi nitaitaja moja kwenye kitabu cha Malaki. Tuangalie kitabu cha Malaki, kitabu cha mwishoni mwishoni kabisa kwenye Agano la Kale. Malaki sura ile ya 3 mstari wa 10. Neno la Mungu linasema hivi. Malaki 3:10. Malaki 3:10. Kama hujapata nisikilize nikusomee.
Neno la Mungu linasema, leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka, hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Bwana Yesu asifiwe. Ametaja vitu kadhaa hapa. Kitu cha kwanza, kufungua madirisha ya mbinguni. Kitu cha pili, kuwamwagieni baraka. Kufungua madirisha. Anapofungua madirisha, maanake anamwaga baraka. Asipofungua madirisha, baraka inakosa mahali pa kupita ili imwagwe. Unapofungua mfuniko wa kidumu, unataka kupika, unapofungua unaruhusu mafuta yaingie kwenye sufuria. Usipofungua ule mfuniko, maanake hayawezi yakaingia. Mungu anasema atafungua madirisha baada ya wewe kumtolea. Kutoa kitu gani? Kutoa uwakili na huduma ambayo ameweka ndani yako, ambayo tumeizungumza kwa namna hapa kwamba uwakili ni pamoja na kuwatunza, kuwasaidia maskini wasiojiweza. Uwakili ni pamoja na kumjengea Mungu nyumba. Uwakili ni pamoja na kuwatunza Walawi, kuwatunza watumishi, watu waliotengwa maalum kwa ajili ya kazi ya Mungu. Unapofanya hiyo kazi ya uwakili ni sadaka. Sasa unapoifanya hiyo sadaka kwa Mungu wako, maanake Mungu anaachilia nafasi ya wewe kukufungulia madirisha ya mbinguni. Anapofungua yale madirisha, maanake anaruhusu nafasi ya kupitisha baraka mahali pale. Pasipo kufunguliwa madirisha, baraka haiwezi kupita. Ili baraka ipite, lazima pafunguliwe. Kwa hiyo manake mahali ambapo baraka zinatoka pamefungwa. Nani amepafunga? Ni Mungu mwenyewe. Kwa nini? Kuna hatua anataka uzipitie ili aweze kukufungulia ili uweze kupita. Bwana Yesu asifiwe. Yako mambo mengi kwenye maisha ya kawaida yamefungwa kiasi ya kwamba ili uweze kupita lazima upite hatua, ufunguliwe na uingie. Kwa hiyo hata sasa ili Mungu akufungulie kama ahadi yake alivyoitoa, akufungulie madirisha, akumwagie baraka, kubali kufanya kazi ya uwakili. Kubali kufanya kazi ya uwakili, kwa sababu Mungu yuko tayari kukufungulia madirisha ya mbingu na kukumwagia baraka. Anaposema kufungua madirisha ya mbingu, maana yake kuruhusu nafasi ya wewe kusikika kirahisi mbele zake na kuhudumiwa. Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Ninawashukuru sana kwa ajili ya kuwa wasikivu, watulivu kwa ajili ya hili neno ambalo limepita siku ya leo. Lakini lengo kuu la somo ni kuhakikisha watu wanajua umuhimu wa uwakili na jinsi ya kuenda kutenda na kutekeleza vizuri. Kujua maana ya uwakili na kwenda kutekeleza vizuri kama Mungu anavyotaka. Funika macho yako niweze kuomba. Mungu uliye hai, asante kwa ajili ya neema yako. Ni neema iliyoje. Najua wako watu wengi ambao Mungu wako mahali hapa. Wamesikia kwa habari ya uwakili. Wamesikia kwa habari ya uwakili. Wamesikia kwa habari ya uwakili. Nawe Mungu uliye hai, nawe Mungu uliye hai, kwa ajili ya wao kusikia, maana tulianza pamoja na wewe tukikusina kukuomba kwamba achilia nafasi ya watu wako kusikia, na adui asije akawabeza zaidi. Na wewe Mungu uko pamoja nasi, watu wako wamesikia kwa habari ya uwakili. Ninawaweka na kuwakabidhi mikononi mwako, ili Mungu uliye hai, somo hili isiwe bure, likawe na matunda ndani yake yatakayojitokeza baadaye. Maana tumepanda mbegu, lakini wengine wamepokea kama chakula, wamekula hapa hapa. Mungu, ninaomba katika jina la Yesu, chakula walichokula isiwe bure, kikawashibishe katika jina la Yesu. Waliopokea kama mbegu, mbegu walioipokea wakaweze kuiweka mahali pazuri, wakaitunze mahali pazuri, siku ikifika ikazae matunda. Maana wakati wa mbegu utakuwa tayari kwa ajili ya pando mahali pengine, katika jina la Yesu. Uweza wako na nguvu yako ya kiutendaji juu ya watu wako waliosikia, Mungu ikawe pamoja nao, wasaidie Mungu aliye hai. Ninaomba kwa ajili yao kila mmoja aliyeko mahali hapa, watoto wadogo, watu wazima na vijana, ambao Mungu umewawekea kitu kinaitwa uwakili wa siri za ufalme wako uliye hai, ufalme wako Mungu uliye hai, Ili isiwe bure ndani yao au katika kazi yako, uwasaidie. Ruhusu neema yako ikawafundishe kukataa kila ubaya unaoingia ndani yao, kuzuia kazi ya uwakili isifanye kazi. Wako mahali hapa wana mipango ya kikanisa ambayo Mungu aliye hai inatekelezwa na uwakili ulioko ndani yao, kama ni ujenzi wa kanisa, kama ni ujenzi wa nyumba ya mchungaji, kama ni injili kupeleka mahali, kazi ya uwakili pamoja nao, kama ni ibada ya kukushukuru kwa njia ya sadaka. Mungu umeweka kama mzigo ndani yao kwa viongozi mpaka kwao. Mungu, ninaomba katika jina la Yesu, neema yako iwasaidie kutembea katika hiyo ambayo ni ya haki zaidi, katika jina la Yesu, ili nao wakailisi ile ahadi ulioiweka ndani yao, ya kwamba katika ile ahadi utawafungulia madirisha ya mbinguni. Maana yake utaruhusu nafasi ya wao kusikika kwako na wewe kutekeleza sawa sawa na neno lako, maana uko kwa ajili ya kutekeleza neno lako sawa sawa na ulivyomwambia Yeremia, katika jina la Yesu. Rikakataramakori riamasataramakori andaramakoshiti rikakata rapa rikasa, damu ya Yesu. Mungu tunakushukuru. Asante kwa kuwa unasikia. Asante kwa kuwa unajibu. Pige Bwana makofi na vigelegele. Pige Bwana makofi. Mungu wetu ni mwema. Mungu wetu ni mwema. Kile tulichokiomba anakitenda hicho. Ukiona hajatenda unaweza kukaa. Ukiona hajatenda hicho ulichokiomba, ujue bado ni kali. Mungu kuna kitu ambacho amekiona kwamba haustahili kukipokea kwa wakati huu, lazima upate hiki, hicho utakipata baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Usije ukavunjika moyo hata siku moja kwamba Mungu hajakujibu. Mungu anakujibu sawa sawa na unapoomba, lakini kwa mapenzi yake. Ukiomba tofauti na mapenzi yake hawezi akakupa. Bwana asifiwe. Basi Mungu awabariki sana, nashukuru sana. Asanteni sana.